Kwa majina naitwa Joshua Ng'ondia, ni kaimu meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Sisi kama kijiji cha mbolea kinamaanisha sisi kama mamlaka ambao tuna jukumu kubwa la kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea nchini, lakini vile vile tuna wadau ambao tunashirikiana nao kwa maana kampuni ambazo zinasambaza mbolea kwa wakulima. Sasa kupitia maonyesho ya Nane Nane, kupitia banda letu hili tunatoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea ambayo tunahimiza. Tuna kampuni zaidi ya 22, tuna mbolea aina mbalimbali. Sasa wakulima unakuta wamekalili mbolea aina fulani na aina fulani, lakini kupitia hapa maonyesho haya wakulima wakiweza kutembelea katika mabanda yetu ya Nane Nane, tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea. Na hivi karibuni tarehe 23 ya mwezi wa 7 tukiwa kule wilayani Mbinga tumeweza kuzindua kampeni ya kusema kilimo ni mbolea. Kupitia kampeni ya kilimo ni mbolea inalenga kwa maana ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Hii kampeni inaenda kufanyika katika mikoa 14 ile yenye matumizi madogo ya mbolea, kwa sababu tunakokwenda ardhi haiongezeki, wananchi wanaongezeka. Sasa ni lazima tuhimize wakulima katika matumizi sahihi ya mbolea ili waweze kuzalisha katika eneo lile dogo ambalo analitumia badala ya kufanya kile kilimo cha kuhamahama. Kwa kupitia hii kampeni tutaifanya, tuna imani inaenda kuongeza matumizi sahihi ya mbolea ndani ya nchi yetu, lakini vile vile ndani ya kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini.
Unaweza ukalisema kama tumefanya projection ya mahitaji yanavyokuwa kila baada ya muda fulani. Inawezekana baada ya Intracom kuingia wananchi wakahamasika wakatumia sana mbolea, kwa hiyo demand ikapanda zaidi. Na kwa sababu na mimi naiona hiyo itakuwa hivyo, kwa sababu kama zaidi ya 70% ya watu wako kwenye kilimo na kilimo sehemu kubwa ni cha kienyeji, unaweza ukaona kwamba kwa hamasa mnayoifanya mahitaji ya mbolea yataongezeka anyway. Na kwa hiyo baada ya Intracom kuingia na hata Minjingu akiwepo, kwa vyovyote vile mahitaji yatakuwa makubwa, lakini pia wanaotuzunguka ni market kubwa sana kama majirani. Kwa hiyo ni muhimu pia kuendelea kufanya uhamasishaji ili Intracom na Minjingu wawe wengi zaidi, tupate nafuu, lakini pia tuweze kuaccess masoko mengine. Lakini hata hivyo, hongereni kutoka 90% kuja 80% kwa kipindi kifupi umepunguza utegemezi kwa 10%. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Isingechukua hizo hatua, pengine uhitaji ungekuwa zaidi ya asilimia hizo tulizo nazo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri. Lakini moja ambalo nilitaka nijaribu kushauri mamlaka ya mbolea ni kwamba unajua kuna zoni ambazo kuzungumza mbolea ni maisha yao, wanaelewa. Lakini ziko zoni ambazo mbolea sio story kabisa. Sasa mjaribu na wao kuwafikia. Ukija nyanda za huku kusini, watu wanajua mbolea mwananchi wa kawaida kabisa. Lakini kuna kanda nyingine ukienda mbolea sio hadithi ambayo kila mtu anaizungumza. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, kuendelea kuhamasisha wananchi zaidi, sababu tunachohitaji ni tija. Eneo dogo, uzalishaji mkubwa, watu wapate faida ili wasipate hasara. Otherwise nawapongeza sana. Mungu awabariki.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.